Wawakilishi wa vyama vya siasa, mkurugenzi Tume ya Uchaguzi, watendaji Tume ya Uchaguzi, waalikwa wote, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Kura haki yako, amani wajibu wako. Nitangulie kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa katika siku hii ya leo. Tulianza asubuhi kwa matembezi yakiashiria rasmi mchakato wa uchaguzi kuanza, na tukaendelea na ratiba yetu hapa ikiashiria umoja na mshikamano katika kuhakikisha kwamba amani inatawala wakati wote, kuanzia sasa kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni zetu, lakini vile vile wakati wa uchaguzi, wananchi watakapopata fursa kwa ridhaa zao kuchagua viongozi wao, lakini na baada ya uchaguzi, baada ya matokeo ya uchaguzi kutoka. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Tume ya Uchaguzi, lakini pamoja na vyama vya siasa kwa kuonyesha mshikamano na umoja. Kusainiwa kwa kanuni za maadili ya uchaguzi ni ishara kwamba sote tuko katika njia moja na sote tunahubiri amani kwa maslahi ya nchi yetu. Niombe sana wawakilishi wa vyama na viongozi wa vyama mbalimbali ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa 2025 kuwa ni balozi wa wananchi, kwa sababu mara zote wananchi wanasikiliza viongozi wao. Sasa ikiwa viongozi leo tumesaini tukiashiria kwamba sote tunakubaliana na maadili haya, basi tuondoke hapa na azma moja ya kuweza kufanya uchaguzi wetu uwe huru na wa haki na amani iendelee kutawala kama historia ya nchi hii inavyoonyesha. Nimeambiwa nitoe salamu na shukurani. Kwa hiyo, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, tunashukuru sana kupitia kwa mnasaba huu tulivyoanza, na matumaini yetu kwamba tutaendelea vizuri na tutamalizia vizuri na nchi yetu itaendelea kubaki katika historia ya amani. Asanteni sana kwa kusikiliza.